Siku ya leo tunakwenda kushuhudia mchezo wa klabu ya Simba pamoja na Coastal Union katika ile michuano ya Ngao ya Jamii kuweza kumpata mshindi wa tatu. Katika mchezo tutakwenda kushuhudia kikosi cha Simba ambacho kitakwenda kuanza. Kabla ya yote, siku ya jana kulikuwa na press conference ambapo kikosi hiki ni cha kocha kabisa. Kutokana na kocha alivyosema, kocha baada ya kuhojiwa alisema kikosi hakitakuwa na mabadiliko makubwa licha ya kutoka kucheza mechi ndani ya siku chache. Kuhusu morali ya wachezaji wote wapo vizuri kuhakikisha tunashinda mechi ya mapema leo. Basi pia kulikuwa na msemaji ambaye alikuwa ni Hussein Kazi. Huyu ni mchezaji aliweza kusema, tunaamini hata mashabiki wetu wameona ubora tulioonyesha kwenye mchezo uliopita. Mapema kuanzia leo tutakuwa na mchezo hapa, tutakuwa tunahakikisha tunapata ushindi katika mchezo huo. Basi hao ni maneno ya Mwamba. Basi leo tutakwenda kushuhudia mchezo wa leo. Kumbuka moja kati ya golikipa ambaye kwa sasa ametokea kupendwa na amefanya vizuri katika ule mchezo. Alifanya kitu ambacho watu hawakukiamini na golikipa huyo ni miongoni mwa golikipa pendwa ambaye amesajiliwa takriban siku chache tu kwenye mazoezi na mazoezi ana siku 6 tu. Basi katika mchezo ule wa Simba na Yanga tuliweza kushuhudia akifanya makubwa. Ndio pia anapata wasaa kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza katika mchezo wa leo wa Coastal Union. Basi katika mchezo wa Coastal Union leo atakuwepo Kamala golikipa, Kapombe, Hussein, Chemaloni, Chamou Karaboue, Mzamiru, Edwin Balua, Deborah Fernandez, Mkwala, Junior Wachaz pamoja na Mtale. Ndio watakaokuwa katika kikosi cha kwanza leo. Lakini kumbuka katika upande wa sub tuko na Al Salim, Kelvin Kijili, Valentin Noma, Hamza Ngoma, Okejepha Omali, Fredi Chasambi pamoja na Kibdi. Lakini kuna nyota wale yake na Awesu Awesu bado pamoja na Mwamba ule nani huyu ni alikuwa nani huyu ni Yusuf Kagoma. Kidogo issue zao bado zina changamoto. Sasa katika pande ya sakata lao bado ni gumu. Katika upande wa Yusuf Kagoma, yeye inasadika kuwa amesaini kandarasi mbili, lakini katika upande wa Awesu Awesu klabu ya KMC wao wanasema hawakufika makubaliano mazuri. Kwa hivyo klabu ya Simba inabidi warudi tena mezani watoe milioni 2 ili mambo yaweze kuwa sawa. Lakini kwa issue ya Kagoma inasadika kuwa inabidi aweze kufungiwa mpira kutokana na kusaini kandarasi sehemu mbili, lakini majibu bado hajapewa taarifa rasmi kwamba ni kweli amepata hiyo adhabu. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo kosa alilolifanya, sheria yake inabidi iwe hivyo afungiwe, lakini tutapata mwafaka muda sio mfupi. Basi naitwa Jefferson Paul, sina ziada, tukutane muda na saa mwingine.